To critique a book on tension. Mabachelor mnajua hii, unajua bachelors ndio watu ambao hawanaga allergy. Hawanaga allergy yoyote. Siku hizi ukianza kunona nona unaanza kusema oh, sijui kulagi mayai, sijui inanifanyaga nini, sijui nikikula malenge, sijui itanifanya nini. Bachelor hanaga kitu yoyote. Hata uwekelee tu kachumvi kadogo kwa plastic atakula. Bachelor allergy yao ni poverty peke yake. That is the only allergy na drowning. Juu yenyewe ukikaa ndani ya maji kidogo unaweza kufa. But haonaga shida ingine yoyote. So there are some tensions that are brought in life. Kama hiyo ya hiyo kitu nilikuwa nakuambia gavana hapo. Ako ka tension. Una imagine ukiwa na wadhamini wametoka China, unawaonesha Athi River, mnafika hapo na ni Mchina na wewe na dereva, alafu mnasikia ako ka kitu kana kupiga. Unajua kuna kuwa na ka tension. Juu Mchina anajiuliza, nimekula chura miaka mingi na haitoagi hii kitu. Na wewe uko hapa kando unajiuliza, mimi ni Masai ninakula nyama, harufu ya maharagwe natoana nayo wapi? Unaangalia dereva unaona ni kama ni yeye, lakini dereva vile yuko serious haizi kuwa amekula kitu. Huyu, unaona, that is tension. Tension tu inagonga, unaomba mtoke hapo haraka. Inabidi tu iende na huku na mlikuwa muingie ndani. Inabidi muende Nairobi. Tension. Ama mabachelor mshaikuwa na hii tension. Umechemsha kamchele vizuri kako ready. Umeweka kanyama hapo. Mapocho pocho mapocho pocho mapocho pocho. Kachuvi kwa mbali. Kachuvi kwa mbali. Alafu unaketi vizuri kuona news. Hata hutaki vitu za kukudistract. Alafu kimujinga tu kimetumwa na mshi. Ndio anatumwa kinatokea, Johnny mtu yangu. Masiris nazo hapa wazee mtu yangu tuweke. Kaka series. Unachukua unaiangalia ni Narcos. Hii labda uone siku tatu. So option ni moja. Either mgawane ama ukule Tuesday na leo ni Friday. Kitension huwezi mwambia, unashindwa utamwambia nini? Unaamua wacha ni unaizima, so unalala. Unajifanya ati umelala ndio kiboeke kiende. Ukilala kinakuamsha. We amuka nimekubakishia kidogo hapo. Sijui. Ama ushajipata kwa hoteli. Wanaume tunakuwa na hii shida. Tuko wanaume wanne, tunakula pamoja, tukimaliza umeshajua niko na 120. Hii ndio maharagwe madodo. Hii ni yangu. Hata unajua waiter ni kama anajua. Atakuja akuletee kako ka 120 na akafiche. Achukue ka huyu wa 200 afiche. Waiter anakuja anaanza kuangalia akiandika. Na unaona ni kama anaandika kwa moja. Uko na 120. Kitension kinaanza kukuoga. Alafu ni kama sijui nani alikuambia wewe peke yako ndio uko na tai kwa hiyo kikundi. So wewe ndio unakaa kulipa hii kitu. Naandika yote alafu anaweka hapo karibu na wewe. Kitension kinakugoga. Unaacha hata story unaanza kupuliza. Ndio isoka soka iende katikati. Mugawane. Ama unashikwa na ile choo ya watu wa kazi. Unajua wale watu mnaenda nao baa mnalewa. Ikifika tu masaa ya kulipa anaenda choo. Do you know them? Ushakutana nao anaenda choo. Nyinyi mnajitolea mnamlipia. Next time mtu kama huyo akienda choo, aya, kwani show ni yako? Si ukuje basi hapa. Mumulike. Kuna tension nyingine, tension ya kipekee. Sijui kwa nini hizi ploti zetu za Eastlando ziko hivyo. Zile ploti mlango ya choo iko mbali na choo. Unajua utoto ploti? Mlango iko huko na choo iko hapa. Sasa unaingia unaketi lakini uko rada. Unajua? Uko rada mtu, alafu zinakuwa na kale kakashoe kakuvugwa na nini? Na msumari. Na hiyo msumari ikuagi tight inakaaga hivi, ni kama itaenda. Anytime inaweza enda. So uko rada, unataka kufurahi afu sasa kila saa kukipitwa tu na kashado shwa. Shwa,